Hello, kama kuna jambo ambalo kwamba wengi wetu hatufahamu na wala hatufuatilii wala kuuliza, basi ni swala zima la hisa ama shares na soko la hisa la Dar es Salaam. Na leo tutajifunza hilo tu. Kwanza, hisa ni nini? Ikisha, soko la hisa ni nini? Na kwa nini ununue hisa za kampuni, yani faida zake? Taratibu zote na hatua za kununua hisa za kampuni. Na mwisho, dhana potofu juu ya umiliki wa hisa. Kabla ya kujadili zaidi, naomba like na subscribe channel hii. Hisa ni nini? Sasa hisa ni umiliki wa sehemu ya kampuni, yani wewe uwe kama sehemu ya wamiliki wa kampuni hiyo. Na hii inamaanisha kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliotoa mtaji katika kampuni husika. Umiliki katika kampuni ni pasenti ya mtaji ambao kwamba umetoa. Mfano, kampuni ina hisa 100, yani jumla ya hisa zote. Ikisha wewe ukanunua hisa 10 tu, maana yake ni kwamba unamiliki 10% ya kampuni hii. Huu ni mfano rahisi kabisa. Soko la hisa ni nini? Soko la hisa lina shughuli maalum kuu mbili. Awal ni kuuza hisa, yani hapa iwe ni kampuni ama mtu binafsi. Ikisha kununua hisa, yani hapa kwa watu wote ama makampuni yanayohitaji kununua hisa. Sasa shughuli hizi hufanywa na Dar es Salaam Stock Market ama kwa Kiswahili soko la hisa la Dar es Salaam. Soko hili lipo jengo la Golden Jubilee, Dar es Salaam. Kwa nini ama sababu gani ununue hisa? Sasa sababu kuu za kununua hisa ama shares ni mbili. Awal ni dividend ama gawio. Ikisha pili ni kukuza thamani ya mtaji ambao kwamba umewekeza. Dividend ama gawio hutolewa kwa wanahisa wote kila mara kampuni ikipata faida, na gawio huidhinishwa na wanahisa. Kwa kifupi, gawio ni sehemu ya faida ya kampuni ambayo kwamba wanahisa wanapewa. Ama kwa upande wa kukuza mtaji, mara nyingine kampuni haitoi gawio, na ikiwa hivi unaweza kununua hisa hivi sasa kwa mfano shilingi 10, na baada ya miaka kadhaa thamani ikipanda unauza kwa faida. Fahamu ya kuwa kununua na kuuza hisa ni muda wowote, hakuna kizuizi katika hili. Taratibu ama hatua za kununua hisa. Awal, wasiliana na dalali wa soko la hisa ama maarufu broker. Dalali ama broker huyo wa soko la hisa atakupatia fomu ya CDS ili kuweza kufungua akaunti yako ya hisa. Akaunti hii itakuwezesha wewe kuuza na kununua hisa ndani ya soko la hisa. Jaza fomu ya utambuzi yani KYC, taarifa zako kamili pamoja na kopi ya kitambulisho ama pasipoti. Fomu hii utapewa na dalali husika. Baada ya hapo, akaunti yako ya CDS itakuwa imefunguliwa. Ikisha utatia pesa kwenye CDS account na kununua hisa ambazo kwamba unahitaji. Mwisho, baada ya manunuzi ya hisa utapewa kibali cha umiliki wa hisa za kampuni husika. Fahamu ya kuwa ununuzi wa hisa ni kuanzia hisa 100 na si chini ya hapo. Dhana potofu juu ya umiliki wa hisa. Wapo baadhi ya watu ambao kwamba wanaamini wamiliki wa hisa ni matajiri tu, na hii si kweli. Ifahamike ya kuwa si lazima uwe na pesa nyingi ili ununue hisa. Na mwisho, si lazima uwe na elimu ya hisa, unaweza kujifunza taratibu huku una hisa zako tayari. Shukran sana kwa kutizama. Kama una swali, naomba weka comment.